Leo nimekuletea chakula kizuri sana. Natumaini utakipenda chakula hiki Mishari.
Mimi sitaki kula.
Ina maana nitakwambia utashinda na njaa?
Sitaki kula. Sasa mimi nakulaje hivi umenifungia? Kama vipi nifungulie ndo nile.
Mishari, huoni kama utaniharibia kazi?
Nifungue, siwezi kukuharibia kazi.
Okay. Mishari, mimi nakufungua. Ila naomba usikimbie Mishari. Kwa sababu ukikimbia umeniharibia kazi Mishari. Na nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Siwezi kukimbia.
Serious? Okay. Mishari, tafadhali. Nimekufungua kwa sababu nakupenda. Naomba usiniharibie kazi Mishari. Sawa? Mishari. Naomba kula. Mishari. Nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Na nimefanya hivi, tambua kabisa nimeharibu kazi.
Usijali, si nimekuahidi kwamba sitokimbia. Nilikuwa nataka nikwambie kitu.
Yeah.
Ungenifungulia na huko miguu nile nikila nile vizuri. Afu nilikuwa napenda tule wote.
Mishari, nimekufungua mikono ndio uweze kula chakula Mishari.
Bwana, nifungue. Fungulie basi.
Sawa Mishari, mimi nitakufungua Mishari. Na je, nikikufungua huwezi kukimbia?
Siwezi kukimbia.
Kweli? Okay. Naomba shika nikufungulie.
Si unaona sasa. Sasa hivi niko huru, tunakaa tunaongea vizuri.
Okay, ila tafadhali naomba usikimbie Mishari.
Mbona uniamini? Nishakwambia siwezi kukukimbia.
Kweli? Okay.
Alafu unajua nilikuwa nataka nikwambiaje? Ungeniachia ili uweze unipeleke nyumbani. Bwana. Si utanipeleka?
Ya, ndio nitakupeleka Mishari. Na je, Mishari, nikupeleka nyumbani kwenu huwezi kunisaliti?
Sawa. Hamna.
Serious?
Najua nakupenda.
Wow. Hakika nimefurahi sana kusikia hivyo Mishari. Kamwe nitakupeleka nyumbani.
Eti.
Yeah.
Basi nipeleke sasa hivi kabla mwenzako hajaja.
Oh, Mishari, maliza chakula kwanza Mishari.
Nitaenda kula njiani.
Kweli? Okay. Basi naomba nikupeleke.
Twende.
Oh, Mishari. Wow. Naona umekuja leo. Vipi siku hizi?
Safi.
Sikutegemea kabisa kama ungerudi.
Ah, ndio maana nimekuambia mimi sio muongo, si unaona nimerudi.
Hakika nimeamini wewe sio mwongo Mishari. Leta habari Mishari.
Ila Miki, nikwambie kitu. Unajua yeye ni kijana mzuri sana. Kijana mzuri, mkakamavu, jasiri.
Wow.
Unastahili kupata mwanamke mzuri ambaye anakufaa, ila sio mimi Mishari, kwa sababu mbona umebadilika ghafla?
Hapana Mishari. Umeanza kwa maneno mazuri sana Mishari. Kiukweli nikategemea kwamba ulivyosema inahitaji upate mwanamke mzuri. Nikataka kukujibu kwamba mwanamke mzuri ambaye anastahili kuwa na mimi ni Mishari. Eti mara mwisho nasikia sio wewe. Ni nani tena unahitaji mimi nipate Mishari?
Nahitajika kupata mwanamke ambaye atakufaa, lakini sio mimi, kwa sababu mimi upendo wangu upo kwa mtu mwingine kabisa. Hata huyo mume wangu naokaa naye ndani sijai kukutana naye kwa kitu chochote kile. Mimi mwanaume ninampenda ni Ramadhani na sio mwingine.
Kwa maana hiyo Mishari, unataka kunidanganya. Umehatarisha mpaka kazi yangu Mishari. Na nilifanya yote kwa sababu ya kupenda. Eti leo unaniambia unapenda Ramadhani Mishari. Hebu Mishari, kwa nini unaamua kufanya hivyo?
Tatizo sio mimi, tatizo ni moyo wangu. Moyo wangu yuko mwanaume mmoja tu ndio mwenye nafasi hiyo, ni Ramadhani. Nampenda Ramadhani kuliko wewe unavyodhania.
Mishari, unampenda Ramadhani. Tazama Mishari, mara kwanza uliniambia nini? Ahadi yako iko wapi? Leo hii umediriki kunigeuka. Na nilikwambia toka mwanzo Mishari, wewe utakuja kunigeuka wewe.
Hamna, sijakugeuka Miki, sawa? Yaani ninachohitaji mimi, huo upendo unaonipenda, sawa? Naomba univumilie, unistahimilie, kubali mapungufu yangu yote kwa huo upendo unaonipenda. Kikubwa mimi sikupendi, ninaompenda ni Ramadhani. Hakuna mwanaume mwingine ambaye ninampenda kwenye hii dunia zaidi ya Ramadhani. Naomba
Mishari, hivi maneno gani unatamka? Nitavumilia vipi maneno unaniambia hayo Mishari? Eh? Mwanamke ninayekupenda Mishari.
na ndio maana nimekwambiaje, nivumilie kwa udhaifu wangu wote ule ambao utajitokeza hapa, kwa sababu mwanaume ninampenda ni Ramadhani, sio mwanaume mwingine yoyote. Naomba unielewe. Mimi na wewe ninachokuomba, sawa? Miki, tuwe marafiki. Si eti
Mishari. Okay. Lakini naomba nikwambie kitu kingine kwa mara nyingine tena Mishari. Tazama hata magari pia yana spare tairi. Tazama bajaji pia zina spare tairi. Hivyo basi, naomba hata mimi, naomba tena kwa mara nyingine Mishari, niweke hata pembeni ya moyo wako. Siku hata ikitokea kidogo nimepata pancha, unaweza ukanitumia hata mimi Mishari. Tambua hata spare tairi ina umuhimu.
Miki, hicho kitu hakitowezekana. Ninaompenda ni Ramadhani tu, hakuna mtu mwingine yoyote. Miki, naomba unielewe.
Okay Mishari, bila shaka umeamua. Leo hii nadiriki mimi mpaka kutoa chozi kwa sababu ya mapenzi. Mishari.
Miki, si nimekuomba tuwe marafiki.
Okay. Naweza kwenda Mishari. Kwa sababu umeamua.
Bye.
Wewe unajifanya kidansi ndio? Aliyekupa hivi ni aliyekumteka kipenzi changu. Naongea na wewe.
Ramadhani, Ramadhani. Hebu muache. Sasa mbona unamkaba?
Unazungumza nini Mishari? Ulichukulia poa kutekwa wewe, si ndio?
Sijachukulia poa, lakini huyu ndio mtu ambaye amenisaidia mimi mpaka mimi kufikia kwa hapa. Sasa hivi huyu ndo amenisaidia.
Ndugu yangu usinicheke. Sawa? Nakuheshimu sana. Naomba uniambie A to Z kilichopelekea wewe kwenda kumteka kipenzi changu Mishari ni nani?
Sasa si pole.
Mishari, ninapoongea naomba unyamaze. Tazama jinsi gani ulivyokuwa na dharau. Sikiza nikwambie, Hivi unalingelo bodi lako? Sikiliza. Usilingelo bodi lako. Na hiyo misuli yako. Hata mimi pia nina msuli. Nikiamua kuutunisha msuli wangu tena huu wa pua. Haufikii.
Ramadhani, si uongee naye taratibu tumsikilize, kama atatuambia haya, kama atuambie tunaondoka zetu.
Mishali, unaongea nini wewe? Unazungumza kitu gani? Kwa hiyo utakuniambia unashirikiana naye, si ndio eh?
Hamna.
Oh, hamna. Hamna nini?
Hamna, kwa sababu huyu ndo mtu ambaye mimi amenisaidia.
Mishali, nyamaza. Ninapoongea mimi naomba unyamaze. Hivi unavyoona wewe ulivyotekwa, nilikuwa nahisi unaishi, yani unahisi nilikuwa naishi kawaida? Nilikuwa na furaha, unahisi hivyo, si ndio? Nilikuwa naumia. Mishali, unatambua fika mimi nisipokuona siwezi fanya chochote. Sasa iweje mimi nimuulize huyu alafu wewe unakwenda kutetea? Kwa hiyo mnajuana eh?
Sio kwamba tunajuana.
Basi nyamazisha kinywa chako, ninaongea naye yeye. Narudi kwako. Naomba uniambie, ni nani aliyekupa ruhusa ya kwenda kumteka Mishali?
Ramadhani, si uongee naye taratibu.
Unajua jambo usilolijua ni kama usiku wa giza.
Una maana gani?
Na Yesu utuambie ni nani ambaye amekupa idhini ya kuniteka mimi?
Okay. Baba yako ndio aliyenituma nimteke binti.
Ongea tena, sijakusikia. Hebu ongeza sauti. Unasemaje?
Baba yako ndio aliyenituma nimteke binti huyu.
Baba yangu?
Ndio.
Bro, mimi nina baba wawili. Labda ni baba gani unamsemea wewe? Aliyenizaa ama aliyenilea?
Okay. Zakaria ndiye aliyenituma.
Zakaria.
Ndio.
Zakaria ni babangu mzazi. Huyu mzee ananitakia nini? Huyu mzee ananitafutia nini mimi? Nitahakikisha na kwenda kuzitoa zile ndevu zake zilizokaa kama jii, zimekaa kama mchicha usiokuwa na rutuba, na nitahakikisha na kwenda kuzifanya zile ndevu zinakuwa si. Mishali, twende. Lete mkono. Nashukuru.
Lama, umefukuzwa? Umefukuzwa?
Ni bora ningefukuzwa mzee.
Kitu gani tena?
Ila kwa kitendo ulichonifanyia. Wewe mzee, nakunyoshia kidole kwa kitendo ulichonifanyia. Unastahili adhabu.
Lama. Hivi kwa urefu uliokuwa nao au ni kitu gani?
Naomba unisikilize vizuri mzee.
Afu kwanza unajua unaongea na nani? Unajua unaongea na nani?
Kwa hiyo mzee, unalingia ushababi wako, unalingia uzee wako kwa kuwa umenizaa ama nini? Ndio nikosee? Ashakumsi matusi, laiti kama ningezaliwa mimi, na maanisha ningezaliwa wewe pia ningekuzaa. Ndio naongea.
Lama.
Mzee wangu umenikosea sana. Kitendo cha kwenda kuamuru watu majitu, majabali, madude gani sijui majitu anajiita yao, kumtekea mshaji wangu mimi umenikosea sana mzee wangu. Nazungumza kwa uchungu, lakini leo naongea hivi kwa jazba. Najizuia mzee, najizuia kwa kitendo ulichokifanya. Umenikosea sana. Ndio umenikosea.
Kwa maana umemaliza eh? Sikize Lama. Mimi haya yote nimefanya kwa ajili yako. Hivi umemkuta Huyo Mishali wako ana alama hata kidogo? Ana kovu hata moja? Nakuuliza, umemkuta ana alama au ana kovu hata moja?
Mzee, unachukulia vitu simple wewe.
Simple, eh?
Hivi unajua Mishali ana thamani gani ndani ya moyo wangu? Unakwenda kuamuru watu kwenda kumteka. Amekukosea nini binti wa watu? Amekukosea nini?
Hebu jaribu kukumbuka. Mara ya kwanza wakati tumekaa hapo, nilikwambia kitu gani?
Oh, kwa mimi na wewe, yaani mimi na wewe tuliongea, tulipanga tukamteka Mishali.
Ni kitu gani ambacho tulikipanga? Au ni kitu gani ambacho mimi nilikuwa nimekipanga au tuliongea kitu gani hapa?
Sasa mzee, tekniki ulizokuwa unazizungumza za kwenda kumteka Mishali ndio tekniki unazozungumza na unazidi kunihakikishia hapa, si ndio? Mzee, una matatizo gani?
Hebu tulia. Lama, naomba utulie. Mimi sikufanya hivyo vyote kwa sababu ya sababu mbaya. Na hata yule mtekaji mimi nilimwambia kabisa hasimdhuru kwa chochote, kwa sababu nilimwambia huyu hapa ni mchumba wa mwanangu. Na isitoshe mimi nilikuwa nasubiri mambo ya vugu, yani yaishe. Unaona? Mambo yaishe na mimi nikupeleke pale, nikuchukue wewe pamoja na Mishali, niwapeleke sehemu yoyote ambayo ni nje hapa Dar es Salaam au nje ya hapa, mkakae kule. Na endapo kama huyu aliyekuwa amemuoa Mishali angeleta matatizo, mimi ningemkamata au ningemteka nikammaliza kabisa. Lakini sasa wewe mwanangu unashindwa kufikiria na unakuja tu umekasirika.
Mzee wangu, laiti kama ungekuwa ni wewe kwa kitendo nilichokifanya, samahani kama nitakuwa nimekukosea, kukujia kwako kama jambazi, kama muuni, ila nisamehe. Ni matakwa yangu tu kwa kuwa Mishali nampenda mzee wangu. Kwa hiyo wewe ndio uliyemtuma yule bausa Kidali, anajifanya yeye mbavu, mlaunga sijui mla nini, anafutafuta bangi kishenzi shenzi, mshenzi ule, si ndio?
Ni mimi,
Mtu gani tena? Mimi nitapaswa pasua kompyuta lenyewe tena hii. Mimi naongea na wewe mzee, unaniona play hapa wewe.
naomba nisikilize Lama. Ni mimi ambaye nimemtuma na sijamtuma amdhuru. Kila kitu nimeshakueleza, kila kitu nimekiweka wazi. Ni kitu gani ambacho hujakielewa kutoka kwangu? Kitu gani? Au mimi nimefanya kosa kuweza kuwaunganisha, na ilikuwa mimi bakia kidogo tu mimi nikuchukue nikupeleke nikakukabidhishe na niwahamishe mkoa. Na makosa. Lama, leo na makosa. Nakuuliza, na makosa?
Una makosa mzee wangu. Umefanya jambo zuri tu. Nakupongeza. Safi. Kaa ukijua mzee wangu. Najivunia Mishali nimemuona. Nimemuona ndo maana uso wangu at least una nuru. Leti kama mzee wangu, mzee Zakaria, leti kama Mishali nisingemuona kupitia hizi mboni zangu mbili hizi za macho. Mungu pekee ndo anayejua nini cha kukufanya ama nini kikufanya mzee wangu. Ila asante, nashukuru kwa sababu ni naye na nipo naye. Tazama mapigo yangu ambayo yanavyoenda mbio, ni yote ya Mishali.
Kweli leo naamini shukrani ya punda mateke. Leo naamini shukrani ya punda mateke. Unajua sikutegemea. Sikutegemea Lama.
Ilikuwa ni hilo tu, kujua ukweli. Ukweli nimeshaujua. Haina haja mimi kuendelea kuweka makalio yangu hapa. Wacha niondoke. Nitaka tu kujua mzee wangu, lakini kwa mudi niliotoka nayo huko, kwa vitu nilivyovipanga nikiwa njia nyangani na kuja hapa, no. Nikifanya kitu jamii nzima ingenishangaa. Mzee wangu asante, mimi nakwenda sawa.
Lama, njoo, njoo, njoo kwanza, njoo. Njoo basi. Sikiliza. Nenda bafuni kwanza kaoge. Na ukishamaliza kuoga, vaa nguo za Antoni nadhani zitakuwa zinakutosha.
Asante sana mzee wangu.
Ila tambua, hayo maji unaoniambia mimi nikayaoge hayana maana. Kama leo nisingekuja, ningeogea hapa, ningeyaoga huko nilipokuwa. Usijali kwa hilo, nitakwenda kuoga huko nilikotoka. Asante.
Kwa hiyo sijali sana, si ndio? Ila unakumbuka na nilichokuambia nini?
Nakumbuka brother.
Nilikwambia ukikaidi kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Brother.
Sikiliza sasa wewe.
Brother, tusifike.
Wewe tulia, wewe tulia.
Brother, tusifike huko brother.
Sikiliza, nakwambia tumeshindwa kutimiza ahadi yangu.
Timiza brother, timiza sasa hivi natimiza brother.
Nilikwambia hivi, endapo utashinda kuachana na yule mwanamke, kichwa chako itakuwa halali yangu.
Sawa brother, nakuelewa brother.
Sawa? Lakini wewe umekaidi kile nilichokuagiza.
Brother panga
Sasa leo naomba nitimize ahadi yangu.
nakuelewa brother.
Naomba nitimize ahadi yangu.
Ah, usitimize brother, brother usitimize, usifike huko basi.
Sikiliza sasa. Nakupa siku mbili. Siku ngapi nakupa?
Mbili brother, mbili nakuelewa.
Siku ngapi nakupa wewe? Siku mbili. Basi hizi siku mbili ndio siku za kumwacha wewe mke wako. Endapo utakaidi, hiki ninachokifanya leo limeishia hapa, kesho linazama. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tunaelewana?
Tumeelewana brother.
Okay.
Afu sikia boya.
Ah, brother.
Siku hizo sipoachana yule mwanamke, kitakacho kuja kukukuta,
Siku mbili brother. Siku mbili brother. Amua kwa brother, shabu hapo, shabu.
zile saba ambazo umelala naye zinakuja kugeukia wewe.
Sawa brother. Sawa.
Umeelewa?
Sawa brother.
Tembea.
Ustazi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Karibu.
Asante, asante.
Naam.
Bwana ustazi, imekuwa kipindi kidogo hapo toka tumeonana mara ya mwisho, lakini ustazi, ujio wangu leo kwako si wa heri sana, maana kuna jambo kidogo linanipa ghadhabu, linanihuzunisha, linaninyima raha kabisa.
Naam. Kuna tatizo? Ndio.
Ustazi bwana, mimi ndoa yangu toka Mungu amenifanyia wepesi nimeweza kuikamilisha, lakini sijafurahia ndoa yangu hata kidogo,
Kwa nini?
maana sijatimiza hata siku moja azma ya ndoa yangu.
Subhanallah. Ah, hapo tayari kuna tatizo, maana unajua ndoa haiwezi kukamilika au ndoa haiwezi kuitwa ndoa kama haijakamilishwa na tendo la ndoa lenyewe.
Naam.
Sasa kama ndoa yako imekosa tendo hilo la ndoa, ina maana hapa hakuna ndoa. Sawa, maana ule utulivu aliokusudia Mwenyezi Mungu, yale mapenzi aliyoyakusudia Mwenyezi Mungu hayapo.
Naam. Sawa.
Sasa nachelea kusema kwamba hapo hakuna ndoa, na kama hakuna ndoa, ina maana kama na yeye mwanamke hakuridhii, basi ina maana sijajua, lakini wakati mimi nimekwenda kufuatilia haya maswala nyumbani kwao, baba yake yeye mwenyewe, yeye mzee Habibi, alinieleza kwamba binti ameridhia na yeye mwenyewe ameridhia.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo akalipitisha hili swala, lakini nasikitika kwamba sikuweza kukutana na binti mwenyewe kunieleza hili swala, au sikuweza kuyasikia maoni yake, ushauri wake kwamba ameridhia kutoka kwa kauli yake. Hivyo hii ndoa ilifungwa tu, na mimi niliamini kwamba mzazi akisharidhia ina maana ni ameongea na binti yake. Sasa hapo napatwa na wasiwasi kidogo, lakini cha kusema nini kwamba hapo wewe sasa angalia nini cha kufanya, sawa?
Naam.
Ukiamua kuendelea naye inshallah, lakini kwa sababu yeye hana mapenzi na wala hajaridhia hili swala, itakuwa ngumu sana kwako wewe.
Ustazi wangu, labda nisikukatishe, ila hayo labda ni kwa kifupi tu, lakini kuna makubwa ambayo hata nikiyafikiria yananitia hofu.
Naam.
Yaani huwezi amini, siku kabla ya harusi nimewekewa panga shingoni, yaani natishiwa uhai mimi niweze kumwacha yule binti.
Astaghfirullah. Subhanallah.
Naambiwa niseme maneno ambayo hayapo katika nafsi yangu. Yaani toka nimekuwa na huyo mwenza wangu, lakini kila kitu kimekuwa kikiniendea kombo. Yaani maswaibu juu ya maswaibu, mateso juu ya mateso. Yaani mpaka najiuliza lile pumziko ama ule utulivu ama ile faraja ama ile heri au baraka basi kutoka hala, mbona siioni sasa? Mbona imekuwa kama nipo kwenye uwanja wa vita?
Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kwamba ndoa inamaanisha ni kwamba muunganiko wa miili miwili au nafsi mbili, sawa, kuishi pamoja na kuishi huku kuwe kwa amani na upendo. Sasa kama hakuna amani hapo, kuna vitendo kama hivyo, ina maana ni upendo tayari upo katika hatihati. Sasa hapo hakuna ndoa hapo. Ni wewe tu kutafuta jinsi yote ya kuandika talaka umwache huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke inaonekana yeye hayuko pamoja na wewe na wala hajaridhia hili swala. Hii inabaki kuwa ni siri ya yeye na mzazi wake. Hivyo mimi nakushauri ukae pembeni, tafuta mwingine wa kuweza kuanza naye maisha. Huyu haikuwa riziki yako inshallah.
Nashukuru kwa kuwa niliwaza hili jambo nikasema hapana, mimi Allah alinipatia mja wake akaweze kuikamilisha kazi yake, basi kwa mja wake huyo huyo nitapata ushauri uliokuwa nadhifu. Nashukuru kwa ushauri mzuri.
Sawa, mimi ushauri wangu ndo huo. Utakaa chini, utafikiria, utaangalia kama bado unapenda sawa, utaendelea, lakini hapo hakuna tena, kwa mwenzio hakuna mapenzi. Naam. Kwa hiyo wewe tu ni kutafuta utaratibu wa kuandika talaka, kumwacha kwa amani na salama kabisa, kwa sababu tumeamriwa kwamba tukioa tuoe kwa furaha na amani na tuishi kwa salama pia, lakini tukiacha tuachane nao kwa amani na salama inshallah.
Asante, shukrani sana.
Sawa, inshallah.
Ramadhani, shika kwanza mtoto. Furahi kiukweli Ramadhani. Kuna mambo mengi katikati hapa ametokea, alikuwa ananikwaza, nilikuwa siyapendi, nasikia mara uko na Dr. Sia, mara Rukia. Kiukweli vile vitu nilikuwa sivipendi. Lakini Ramadhani, Rehema ni mtoto wako.
Mishali, unachokisema ni cha kweli?
Ni kweli kama nilivyokuambia mwanzo, kutokana ukuwa umetulia, una mambo mengi, kwa hiyo nikawa nimekuacha kwanza.
Yaani huyu Rehema huyu, mimi Ramadhani ni mtoto wangu.
Ndio, ni mtoto wako.
Mishali, mbona unazidi kunichanganya? Kila kukicha, kila tunapoonana basi unaleta habari mpya tu. Si ulisema si mtoto wangu huyu?
Ni mtoto wako, kutokana na mambo yako haukuwa bado, nikaona haukuwa bado baba sahihi wa kuanza kumlea mtoto.
Kwa hiyo wewe ni mama ambaye ulikuwa unapachika pachika, hujui mtoto huenda hata basi hata sio wangu wale kwa Abdulkadir. Kwa hiyo leo umeona bana uniletee tena unipakazie kama hivi tena. Yaani unazidi kufanya kitu unachokihitaji.
Kwa hiyo mimi nikupakazie mtoto, si ndio?
Mara ya kwanza kwani ulifanya hivyo?
Nilifanya hivyo nimekwambia kwa sababu ya mambo yako ulikuwa unayafanya. Mara uko na Dr. Asia, mara uko na Rukia, yani haukuwa unaeleweka, ulikuwa kwenye msimamo bora kama baba. Sasa mimi ningekuambiaje mtoto ni wa kwako?
Basi sawa. Tuache hayo.
Alafu kingine umefurahi.
Nimefurahi sana kwa kweli. Yaani leo kunihakikishia hili. Si unaona hata yeye pia alivyokuwa na furaha, ana enjoy tu hapo.
Na mimi nikafurahi. Na kingine,
Ehe, kingine nini?
mimi sasa hivi nimeachika na Abdulkadir, niko tu nyumbani.
Mishali. Ili mimi nahisi ni tego. Hizi njama hizi. Kwa hiyo yani baada ya wewe kuachika ukasema sasa no. Ngoja nimpelekee Ramadhani huyu mtoto nimweleze ni wa kwake kisha anisaidie. Yaani wewe umekuja hapa kuomba msaada, si kwa ajili ya mtoto. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo mimi nije kwa kweli kuomba msaada, si ndio? Kwa hiyo mimi nikusingizie huyu mtoto.
Si baada kwa kuachika. Kwa nini hali unaisema hapa usingesema angali ulikuwa ndani ya ndoa?
Na nilikuwaga nakwambiaga sijawahi kukutana na Abdulkadir kimwili hata siku moja.
Sawa. Nitafanya juu chini. Nitakwenda kuongea na babangu. Ama nitakupeleka nyumbani utajua nini cha kufanya. Vipi lakini?
Fresh.
Yaani kwa hiyo huko ulikotoka timbwili timbwili lilikuwepo ama vipi? Au hamjapigana?
Hatujapigana.
Kweli? Hebu. Mbona eleni una?
Bwana, ile nimenianguka hapo.
Useme ukweli.
Na kweli kweli ile nimenianguka.
Uniambie ukweli. Mimi unajua mimi sipendi ujinga. Kama amekupiga uniambie.
Sijapigana naye.
Sasa mbona huko eleni ilipo upande wa kulia afu upande wa kushoto huko hamna?
Bwana, acha mambo yako, si nimekuambia ile nimeanguka.
Mishali. Haya. Mimi unanijua mambo yangu.
Nilikuwa nimewaona muda mrefu kweli kweli, nikasema ngoja niwafuate kule kule, ila nimeona bora niwasubirie hapa hapa, maana mguu huu ulikuwa wa kwenu. Michelle na Ramadhani, kesho nilikuwa nawahitaji mje kwa kina Daniel. Kuna jambo ambalo nahitaji kulizungumza, kama hamtojali.
Usijali, tutakuja. Sio.
Kuna jambo la muhimu? Jambo gani?
Wewe ukishakuja utakuja kulijua huko.
Naomba unielewe kitu kimoja. Wewe una tabia za ufukunyuku sana. Una uongo uongo sana wewe. Sasa kama utaamua kuzalisha uongo mbele za watu ukaniazilisha, tutakosana.
Sasa naye Ramadhani unakataa nini? Kama mtoto wa kwako kwako.
Sasa tabia zake za kuanaongeongea maneno ambayo sio, kama atapanga tena kwenda kule kuitifua tifua mambo, tutaharibiana. Mimi kesho nakuja vizuri tu. Mimi nahitaji amani itawale.
Usijali, tutakuja.
Sawa dada Michelle. Yeah.
Basi.